Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Ni matumaini yangu kwamba umekuwa na siku njema popote pale ulipo. Hujambo na karibu. Jina langu ni Nixon Kusema. Hatimaye hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta hii leo imeweka wazi majibu ya maswali ya Wakenya iwapo kamba italegezwa au la. Naboth Mwambui alipata nafasi ya kufika katika ikulu ya rais na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mamilioni ya Wakenya walielekeza macho katika ikulu ya rais wakiwa na matumaini huenda wangekata kiu baada ya rais kufungua maeneo ya burudani, lakini wasilolifahamu ni kuwa usilolijua ni kama usiku wa giza. Rais aliongeza siku zingine 30 kwa maeneo yote ya burudani na kutoa amri ya salia yamefungwa hadi maambukizi ya homa hii ya korona yatakapodhibitiwa. Maeneo ya maabada pia hayakusazwa, yatasalia mahame kwa siku 7 zijazo hadi Wizara ya Afya na Wizara ya Usalama wakutane wakuje na kanuni za jinsi gani watakapofungua maeneo hayo bila maambukizi kuongezeka. Afueni kwa wanafunzi, maana sasa wana uhakika wa kurudi shuleni. Hii ni baada ya rais kutoa amri shule zifunguliwe tarehe 1 Septemba kwa muhula wa 3. Amesisitizia Wizara ya Elimu kufanya juhudi zote kitambo ifike mwezi wa 8, wao wametoa kalenda itakayotumiwa na wizara hiyo. Wakenya waliachwa vinywa wazi. Hii ni baada ya rais kuongeza siku zingine 30 za kutoingia au kutoka katika kaunti ya Nairobi, Mombasa na Mandera kwa kile kilichosemekana ni visa katika kaunti hizo vinaongezeka kila uchao. Afueni kwa wakazi wa Kwale na Kilifi, maana kuanzia kesho wana uhuru wa kutembeleana na kwenda katika kaunti zingine baada ya rais kuondoa vizuizi katika kaunti hizo. Vilevile wakazi wa Eastleigh, Nairobi na Old Town Mombasa wana haja ya kutabasamu. Rais ametoa amri waruhusiwe watangamane na wananchi wengine na warudie kazi zao za kila siku. Sekta ya uchukuzi, haswa haswa uchukuzi wa ndege za kwenda nchi za nje, imeathirika kwa kiasi kikubwa na itazidi kuathirika zaidi. Hii ni baada ya rais kuongeza siku 30 zaidi za kutoruhusu ndege kutoka au kuingia na abiria nchini. Vilevile rais amesema ameongeza masaa ya kafyu hadi saa 3 usiku badala ya saa 1 na muda wa kafyu kuisha ni saa 10 asubuhi badala ya saa 11. Rais vilevile amewaambia Wakenya bado wakati wa kutabasamu, kwa hivyo tuendelee kufuata sheria na tuwe na nidhamu, tutamaliza ugonjwa huu. Jumatano ijayo rais atafanya mkutano na magavana wote wa Kenya kuona ni juhudi gani wamefanya kufikia sasa dhidi ya kukabiliana na homa hii kali ya korona. Nikiripotia 001 FM kutoka ikulu ya rais ya Nairobi, ni Naboth Mwambui.
Mwanaume mwenye umri wa makamo anauguza majeraha katika hospitali ya kibinafsi kaunti ya Kakamega baada ya mkewe na shemegie kumwagia maji moto usoni na kwenye sehemu yake ya siri. Brenda Neema na taarifa kamili.
Jamaa mwenye umri wa makamo anapokea matibabu katika hospitali ya kibinafsi kaunti ya Kakamega baada ya mke na shemejie kumchoma uso na nyeti zake kwa maji moto mapema juma hili. Kisa hicho kilichotokea kwa wanandoa hao mjini Kakamega kilimwacha jamaa huyo na majeraha ya mabaya ya tumboni na sehemu zake za siri. Inasemekana mkewe mwathiriwa na shemejie walimshambulia jamaa kwa maji moto kwa shutuma alikuwa akinyemelea wanawake wengine nje ya ndoa. Afisa wa masuala ya jinsia Kakamega Penina Mkabane, wakati alipomtembelea mwathiriwa ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi hospitali Jumatano Juni 3, alilaani tukio hilo huku akiwataka wachumba kutatua mizozo yao katika njia mwafaka. Hata hivyo, mwathiriwa alisema atamchukulia hatua za kisheria mama wa wanawe wawili kwa unyama huo, ila atamtaliki. Mwanaharakati wa haki za kibinadamu Aggrey Majimbo aliwasihi wanaume kufunguka na kutafuta msaada wakati anadhulumiwa nyumbani. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kakamega, jina langu ni Brenda Neema.
Miji ya Eastleigh na Old Town yafunguliwa huku Kwale na Kilifi wakirudia shughuli zao za kawaida. Edmund Mwadime na taarifa hiyo.
Hatimaye Rais Uhuru Muigai Kenyatta amefungua mitaa ya Eastleigh iliyoko jijini Nairobi, Old Town iliyoko mjini Mombasa, kaunti za Kwale na Kilifi zilizofungwa awali ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Agizo la kuifunga mitaa hiyo lililoanza saa 1 jioni mnamo Jumatano Mei tarehe 6 mwaka 2020 liliongezwa zaidi na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe kwa siku zingine 18 kuanzia Jumamosi Juni tarehe 6 mwaka 2020.
Rais alidokeza kuwa haikuwa rahisi kufanya uamuzi wa kufungua uchumi wa nchi na watu kuendelea na biashara zao za kila siku. Serikali ilitangaza masharti hayo makali na hata kufunga maeneo yaliyokuwa yakipata maambukizi ya juu zaidi mwezi wa Mei baada ya visa vya COVID-19 kuongezeka kwa kasi. Awali polisi waliweka vizuizi katika mipaka ya kuingia na kutoka maeneo yaliyofungwa kufuatia idadi kubwa ya maambukizi ya COVID-19. Hata hivyo, marufuku ya kuzurura nje kuanzia saa 1 jioni hadi saa 11 asubuhi iliyotangazwa awali imeongezwa kwa siku zingine 30, ila kwa wakati huu kafyu itaanza saa 3 za usiku hadi saa 10 asubuhi. Nikiripotia 001 FM, jina langu ni Edmond Modime.
Wakulima wa mihogo mjini Malindi wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kuondolewa kwa marufuku ya kuingia na kutoka kaunti ya Kilifi, kwani kutapelekea kufunguliwa kwa mtambo wa mihogo eneo hilo. Tido Spencer na taswira kamili.
Yalikuwa maombi yao ya muda mrefu tangu kuwekwa kwa marufuku ya kuingia na kutoka kwenye kaunti hiyo, kwani tayari walikuwa washaanza kuwa na tumaini la kuvuna na kuuza mihogo punde tu mtambo huo utakapofunguliwa. Ila tumaini hilo lilididimia baada ya marufuku hiyo kutangazwa, ila siku ya leo wameonekana na nyuso za furaha. Wameihoji kwamba mazao yao yalikuwa tayari kuvunwa ila kwa sasa yamecheleweshwa kwa takriban miezi mitatu, jambo ambalo lilirudisha chini kilimo biashara kwenye maeneo hayo hata kwa taifa zima kwa ujumla. Tumaini leo limerudi tena, kwani si kitambo wataanza kuvuna na kuuza mali hiyo itakayopelekwa kwenye mtambo huo na kusagwa. Nikiripotia 00 FM kutoka kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Malindi, mie nasalia kwa Wakotido Spencer.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derrick Omondi.
Na kwenye safu ya michezo na mpisha Derrick Omondi atujuze yaliyojiri viwanjani.
Naam, ni matumaini yangu mzima msikilizaji wa 001 FM, karibu katika habari zetu za michezo. Timu zinazoshiriki ligi kuu ya Uingereza sasa zitakuwa na uwezo wa kufanya mabadiliko ya wachezaji watano badala ya watatu kama kawaida katika mechi. Mabadiliko ambayo yataenda hadi mwishoni mwa msimu baada ya vilabu kuidhinisha sheria hizi mpya. Timu pia itaruhusiwa kutaja orodha ya wachezaji 9 wa akiba badala ya 7 kama ilivyokuwa awali. Na katika mishemishe za michezo kila anga ni kuwa Manchester United imeweka kipaumbele katika usajili wa nahodha wa Aston Villa Jack Grealish msimu huu, lakini inaweza kubadili mipango yake ikiwa mchezaji Kai Havertz wa klabu ya Bayer Leverkusen atapatikana. Hata hivyo, Bayern Munich inaamini kwamba inakaribia kuzipiku vilabu vingine ikiwemo United katika usajili wa mchezaji huyo Kai Havertz. Everton iko tayari kumtafuta nahodha wa PSG Thiago Silva ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa Juni. Timu ya awali ya mchezaji huyo wa kimataifa wa Brazil AC Milan pia inaonyesha nia ya kumtaka kumsajili mchezaji huyo. Upande mwingine kwa Arsenal inapania kumsajili mshambuliaji wa Norwich City Mei Aarons, lakini haiko tayari kulipa milioni 30. Tukimalizia ni kwamba Man City imewasiliana na Barcelona kuhusu mshambuliaji Sergio Robert ambaye amesema ataondoka Nou Camp ikiwa tu klabu hiyo itamwarifu kwamba sasa anaweza kuhamia kwingineko. Natamatisha habari zetu za mchezo, msikilizaji wa 001 FM popote pale ulipo. Jina langu ni Derrick Omondi.
Kufika hapo natia kikomo na kutamatisha taarifa hizi siku ya leo. Ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi na nyingine nyingi kupitia ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vile vile kupitia mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema. Kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema.
Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM, Uketo Mwambao.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.